Vichambo vikali pamoja na majibizano katika mitandao ya kijamii yameendelea kupamba moto, wameendelea kutupiana vijembe. Kajala ameweza kuingilia ugomvi wa mtoto wake pamoja na FAHYMA. Tunafahamu kwamba FAHYMA pamoja na PAULA wamekuwa ni mahasidi ambao wamekuwa wakiandamana kila siku kila kukicha katika mitandao ya kijamii. Sasa jana KAJALA ameweza kuibuka akiwa pamoja na PAULA ambaye ni kwa sasa ni mama Amara. Inaonekana katika video hii ambayo jana iliweza kutrendi sana ikiwaonyesha wakiwa wanatupa vijembe kwa FAHYMA kuweza kumchamba FAHYMA kwa sababu FAHYMA amekuwa atulizi komwe lake, amekuwa akimwandama PAULA sana katika mitandao ya kijamii licha ya PAULA kuweza kukaa kimya kumjibu FAHYMA katika video zake mbalimbali ambazo FAHYMA amekuwa akizishare huko Snapchat akiwa anamtukana PAULA na kuweza kumshushia vijembe, kumkosoa kwamba PAULA hajui namna ya kuweza kulea mtoto. Sasa jana KAJALA ameweza kuingilia kati ugomvi huu, ameamua kuweza kumjibu FAHYMA, kuweza kumwashia moto kwelikweli. Hii ni video ambayo jana iliweza kutrend sana ikimuonyesha KAJALA akiwa pamoja na PAULA ndani ya gari, huku KAJALA akiwa anamchamba FAHYMA, akiwa anamchamba kwelikweli. Hatulize komwe lake, hawana time na yeye, hawana time ya kuweza kujibishana kwa sasa. FAHYMA muache mwanae huyo PAULA na asitafute makuu ya kutaka kutrendi katika mitandao ya kijamii. FAHYMA aliweza kuibuka katika video ambayo niliweza kuwekea nyuma akiwa anamchamba kwelikweli PAULA, akimkosoa katika malezi, anamwambia kwamba hajui kulea mtoto, yani hajui kumtekea mtoto wake. Jambo hili ambalo liliweza kumuumiza sana PAULA. Kwa nini FAHYMA bado anaendelea kumsakama licha ya ugomvi huu kuweza kuisha siku za nyuma, lakini FAHYMA anaonekana bado ana kitu moyoni ambacho hakijamtoka mpaka leo, bado ana chuki kubwa kwa PAULA kutokana na yeye kuweza kuchukuliwa bwana wake miaka ya nyuma, miaka hiyo ambayo PAULA bado alikuwa hajajielewa. Lakini kwa sasa PAULA ameweza kujielewa, na mtu pekee ambaye aliweza kumfanya PAULA ajielewe ni marioo, baada ya kuweza kumpachika mimba na hatimaye kuweza kubeba ujauzito, PAULA kujifungua mtoto wake. Kwa sasa PAULA unayemzungumzia miaka hii sio PAULA unayemzungumzia miaka miwili nyuma iliyopita. PAULA kwa sasa ametulia kwelikweli na wala hana tena skendo mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Sasa hichi kitu kinamuumiza sana FAHYMA. Amekuwa akionekana katika video mbalimbali pamoja na posti akiwa anamtukana ama kumjibu, kumkosoa PAULA kutokana na jinsi PAULA maisha yake anavyoyaendesha kwa sasa, kutokana na yeye kuweza kuwa busy sana hata kimajibizano katika mitandao ya kijamii. FAHYMA amekuwa akimwandama sana ambaye ni PAULA mama Amara. Sasa jana KAJALA ameweza kuivalia njuga, ameweza kulivalia shela ugomvi huu, ameweza kumwashia moto kwelikweli FAHYMA kutokutaka mazoea kabisa na mtoto wake huyo ambaye ni PAULA, wamtafutie maneno katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa PAULA yuko bize analea familia yake, yuko bize kwelikweli, hana time kabisa hata chembe ya lisaa kuweza kujibizana katika mitandao ya kijamii. Hii ni video ambayo ilimuonyesha KAJALA akiwa yeye ndiye ameweza kumjibu FAHYMA kuweza kumwashia moto katika mitandao ya kijamii. FAHYMA atulize komwe, sitaki maneno maneno katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa watu wamesha move on, hawana time tena ya kujibizana ovyo, hawana time tena ya kuweza kuchambana katika mitandao ya kijamii. Hii ni habari kubwa ambayo jana iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha KAJALA akiwa pamoja na mtoto wake huyo PAULA, huku na mjukuu wa KAJALA ambaye ni Amara akiwa amebebwa na PAULA ndani ya gari, na PAULA aliweza kulalamika sana kwamba bado kuna watu wanaendelea kumchokoa katika mitandao ya kijamii, na hii inakuja ni baada tu ya siku za hivi karibuni PAULA kuweza kushare video mbalimbali, video nzuri ambazo ziliweza kutrend sana zikimuonyesha yeye pamoja na familia yake akiwa pamoja na mtoto wake huyo Amara na mume wake huyo marioo wakiwa wanasherehekea miaka ya mtoto wao huyo kuweza kufikisha mwaka mmoja na nusu. Jambo hilo kubwa ambalo liweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, kuonekana kwa posti mbalimbali pamoja na video mbalimbali ambazo zilimuonyesha PAULA akiwa kwenye upendo wa dhati katika mahaba motomoto, yeye pamoja na familia yake, marioo akiwa anaipenda kweli kweli familia yake. Jambo hili linamuumiza sana FAHYMA, linamkeleketwa kweli kweli katika roho yake, katika nafsi yake, na ndio maana amekuwa akimtafutia kasoro Paula kuweza kumchamba na kumkosoa katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuona klipu mbalimbali pamoja na posti zikimuonyesha Paula akiwa na furaha kwelikweli, akiwa na furaha sana kuweza kusherekea mwaka mmoja na nusu wa mtoto wake huyo Amara kuweza kutimiza tangu alipozaliwa, akiwa ameungana na mume wake huyo kipenzi ambaye ni Marioo. Jambo hili limeweza kumchukiza sana FAHYMA kuweza kujitokeza katika mitandao ya kijamii akiwa anamkosoa Paula kuweza kumchamba kwamba hajui kulea wala hajui kumtunza bwana. Hayo ndio maneno kuntu kabisa ambayo yaliweza kusababisha ugomvi mkubwa. Hatimaye mama yake na Paula ambaye ni Kajala kuweza kulivalia njuga ili jambo la FAHYMA pamoja na Paula, ndio cha FAHYMA kuweza kumtukana Paula, kuweza kumwandama katika mitandao ya kijamii, kumkosoa, kuweza kumuonyesha kwamba Paula anachokifanya hakiko sahihi, kuweza kumkosoa kwelikweli. Na jana Kajala ameweza kurudisha majibu na kuweza kumuonya vikali sana FAHYMA kwamba akome na atulize komwe lake. Kwa sasa watu hawana time ya kujibizana katika mitandao ya kijamii, watu wako busy wanalea familia zao, akiwa anamtetea mwanae huyo Paula kuweza kumuonyesha kwamba Paula kwa sasa hana time kabisa ya kujibizana na vidudu mtu, kuweza kujibizana na watu ambao wasiopenda maendeleo ya watu, wanaotaka kuwaona watu wakirudi nyuma kila siku. Hayo ndio maneno kuntu kabisa ya Bibi Amara kuweza kulivalia njuga, kuvalia ugomvi shera, kuweza kuingilia kati, kumwashia moto kwelikweli ambaye ni FAHYMA mke wa Rayvanny. Tunafahamu kwamba wawili hawa kati ya Paula pamoja na FAHYMA wote kwa sasa na familia. Paula ana familia yake na mtoto wake huyu wa kike ambaye ni Amara. Pia ukija kwa FAHYMA naye pia ana familia yake, ana mtoto wake wa kiume ambaye ni Jidivani, wameweza kuzaa na msanii Rayvanny. So bwana, kila mmoja achukue time yake, kila mmoja afate mambo yake. Kwa sasa watu wako busy kweli kweli, hawana time tena ya kujibizana katika mitandao ya kijamii. Watu wamesha move on, Paula ameshakuwa hana muda huu wa kuweza kujibizana na FAHYMA. Kajala ameweza kumjibu FAHYMA kwa kishindo, kuweza kumtuliza na kumwambia kwamba asitafute chokochoko, asitafute maneno katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Haya ni majibizano ambayo jana yaliweza kutrend sana yakimuonyesha Kajala pamoja na mtoto wake huyo Paula wakiwa wanamjibu FAHYMA kuweza kumuonya, kumwambia kwamba hawataki tena mambo ya ajabu katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.